Maloba Okanga.
Your Honor, good afternoon. Thank you, Your Honor. Your Honor, in the matter, if it pleases you, my name is Wambui, Shadrack Wambui. I appear alongside my learned brother, Mr. Kelvin Kananu, for the accused person.
Nuru, you understand English?
Swahili.
Kiswahili. Umeweza kushtakiwa na shtaka la uchapishaji ujumbe ya udanganyifu kinyume cha sheria, maelezo ikiwa kati ya tarehe tofauti ambayo ni kati ya tarehe 7 na tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu katika sehemu isiyojulikana nchini Kenya, mkishirikiana na wengine ambao wako mbele ya mahakama. Kwa kupenda kwako na kinyume cha sheria, uliweza kuchapisha ujumbe wa uongo na wa kutishia kwenye mtandao ukitumia akaunti yako ya TikTok ambayo jina yake ni Riba News at Riba News and Siasa TV Kenya Backup na YouTube channel ama Google website account yenye jina Riba News at Riba News, ambayo ilikuwa unaweza kupost video yenye inasema Nuru Okanga Rigathi Gachagua piga Ruto risasi, ambayo ulikuwa unajua kwamba ni ya uongo na kwamba ilikuwa inasababisha uoga au panic katika raia wa Kenya na hivyo kuharibu jina ya executive leadership wa nchi ya Kenya. Ni kweli ama si kweli?
Uongo.
Shtaka la pili pia ni uchapishaji wa ujumbe ya udanganyifu kinyume cha sheria, maelezo ikiwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu katika sehemu isiyojulikana nchini Kenya, ukishirikiana na wengine ambao wako mbele ya mahakama. Kwa kupenda kwako na kinyume cha sheria, uliweza kuchapisha ujumbe wa uongo na wa kutishia kwenye mtandao ukitumia akaunti yako ya TikTok yenye jina Siasa TV Kenya Backup, na ukaweza kuchapisha video ambayo ilikuwa inasema pilot wa Ruto adungwe shindani, ambayo ilikuwa ni ujumbe wa uongo na ambayo ilikuwa inasababisha uoga na panic kwa raia wa Kenya na hivyo kuharibu jina la executive leadership wa nchini Kenya. Ni kweli ama si kweli?
Sio kweli.
Shtaka la tatu, umeweza kushtakiwa na shtaka la kupeana telecommunication services bila leseni kinyume cha sheria, maelezo ikiwa kati ya tarehe tofauti ambayo ni kati ya tarehe 7 na tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu katika sehemu isiyojulikana nchini Kenya, ukishirikiana na wengine ambao wako mbele ya mahakama, ukitumia broadcast ambayo haijaidhiniwa, ambayo ni ukitumia pia TikTok account yenye jina ya Riba News at Riba News and Siasa TV Kenya Backup na YouTube channel ama Google website account yenye jina Riba News at Riba News, uliweza kuchapisha video yenye majina Nuru Okanga Rigathi Gachagua piga Ruto risasi na pilot wa Ruto adungwe shindani, ambayo ilikuwa ni kinyume cha sheria ambazo zimeweza kutolewa na hiyo leseni. Ni kweli ama si kweli?
Sio kweli. Your Honor, the state is not requested to bond.
Upande wa mashtaka ukingo achiliwe kwa dhamana.
I sincere gratitude to the state for not documents they will wish to rely upon in this case. Secondly, Your Honor, and perhaps most importantly, will wish to plead with the Honorable Court to consider granting the accused person before court with reasonable bail or bond terms. And Your Honor, in order perhaps to persuade you further, I highlight with humility that the accused person before court is a student. He is a Form 1 student currently pursuing his secondary school education at Mwangaza Secondary School in Kayole. He is committed as a student from 8 to 4 p.m. And as a consequence, Your Honor, he has had to live from the benevolence of well-wishers.
Your Honor, as such, it is demonstrable that he is one individual who is not working for gain, and justice will so require that he is accorded some leniency when it comes to the consideration of bail or bond terms. Secondly, Your Honor, the accused person is a family man, married with a child. However, the predicament we find ourselves in is that even while he is a student, he is hard to provide for his family. The wife of the accused person, Your Honor, is currently ailing, is unwell. There is proof to that effect. The child currently, as we speak, Your Honor, is currently admitted at the Kenyatta National Hospital, having two of his kidneys not working. And as such, he's had to depend entirely on medication which is provided by the accused person before. So, Your Honor, even while we might not want to get into the nitty-gritties of what is before court and to term it as a waste of the Honorable Court's time, we will submit with humility that these charges before court were regrettably made up so that the accused person, who is a frequent court user, will not participate in the demonstration that we had against the finance bill of the year 2024. So, Your Honor, we ask you at this point in time to take cognizance of the situation we find ourselves in and to accord the accused person very lenient bond or bail terms. I have spoken to him, he knows too well that there will be consequences if he does not attend court. And in the circumstance, Your Honor, will be submitting with humility that granted his own personal cognizance, at least with the commitment of one contact person, he can attend court faithfully as and when the court so directs, Your Honor. That is all from me. Perhaps if my colleague, Mr. Onani,
Is not likely because his place of abode is well known, as that is where he was arrested. That is, Your Honor, the accused was arrested on the 11th and has been in police custody ever since.
Accused may be released on bond of 200,000 shillings with one surety of a similar amount or cash bail of 100,000 shillings with one contact person. The accused will be supplied with copies of the witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence the prosecution intends to rely on will be mentioned on 3rd of July.
Kesi yako itatajwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu na itakuwa ikisikilizwa katika koti nambari 8. Kwa sasa imeweza kuachiliwa na dhamana ya shilingi 200,000 au pesa taslimu ya shilingi 100,000 na mtu mmoja ambaye ataweza kukusimamia. Upande wa mashtaka umeagizwa kukupatia stakabadhi za kesi yako.
Your Honor, we are grateful to the terms that have been given to us. I say, Your Honor, that even while we express our gratitude to court, the accused person, Your Honor,
Sorry?
The accused person, Your Honor, and I am making this application with humility, knowing the procedures of court. If at all in the heart of your heart, Your Honor, you can find a place to tamper with the terms that you've given, especially the question about,
We want to apply for review of the application before the trial court.
yes, we are most obliged to that.
The next one.
Thank you.
Criminal case number E640 of 2024, Seven Jacqueline Odumo. You understand English? You are facing
Eh.